Tofauti ya hawa washambuliaji wawili, operation zao wanazifanyaje uwanjani?
Ukiangalia Mukwala kuna kitu ambacho anacho alafu Ateba hana, ni yeye ni presa mzuri sana. Ukiachana na jukumu la kwanza kwamba kutumbukiza mpira kwenye nyavu. Ni timu inaanzia kukabia juu, line ya kwanza ya ushambuliaji ndio inapaswa kuanza kukaba. Kwa hiyo ukiangalia energy ambayo anaitumia Mukwala kwenda kuweka shinikizo kwa defenders, unaweza kuona utofauti mkubwa kati yake na Ateba. Yaani yeye kumsababisha beki afanye makosa afu mpinzani mchezaji wa nyuma yake aokote mpira iwe faida kwa Simba ni kitu yani cha kawaida kutokea. Yani ndio tabia yake, ndio sifa yake. Kwa hiyo aina hii ya mshambuliaji inawapa hawa runners in behind, yani wale wachezaji wa Simba ambao wanakuwa wanakimbia nyuma ya mshambuliaji kupata hiyo faida endapo wakati anaenda kuweka shinikizo kwa defender either wide ama pale pale katikati, akifanya makosa yeye mtu wa nyuma yake ambaye alikuwa anamfuata na Mukwala anaweza akauokota akachagua engo akafunga.
Anaweza kunufaika.
Lakini hawa wote ndio ameongea, lakini nafikiri hawa wote wide unaweza ukawaona. Kwa sababu gani? Rejea, angalia sana rotation za Simba sasa hivi. Angalia one touch football wanapokuwa kwenye zone 14 Simba wanavyocheza. Mwangalie Mukwala anavyo operate pembeni. Haraka anaweza akaja akatengeneza pasi akaenda. Yaani unaona ni mtu ambaye hata pembeni ukimchezesha anaweza akacheza, lakini akakuofa kitu.
Kwani si alicheza mechi ya Dodoma kama kumbukumbu mnayo?
Yes. Yeah, alicheza, alianza na double strikers.
Dodoma, Simba dhidi ya Dodoma. Yes, yeye akawa anatokea zaidi pembeni.
Yeah, ni system pembeni. Kwa hiyo maana yake kwenye kuoperate wote wanaweza kuoperate wide, lakini kwa daraja gani ndio unaweza ukasema sasa utofauti pia unaweza ukaja hapo. Lakini kingine ambacho nakiona ni usahihi wa maamuzi ambao Mukwala kiasi fulani anaukosa akiwa kwenye box. Yaani nne anaweza akaconvert moja. Kwa hiyo maana yake bado yani sio clinical. Yaani sijaona kwamba ana huo tishio wa kubadilisha zile nafasi kuwa magoli. Same applies kwa Ateba, lakini unaweza kusema Ateba angalau kwa sababu anaweza akakuofa kitu ambacho wakati mwingine ukashangaa.
Okay.
Sehemu ambayo labda hujatarajia anaweza akashoot akafanya kitu ambacho wewe ukabaki mdomo wazi.
Akaja akafanya kitu eh.
Kwa hiyo still naona yani hawa watakuwa wanapishana, lakini naamini kocha lazima tu kwenye kichwa chake anajua mshambuliaji wangu namba 1 ni mtu fulani.
Na ndo nataka niulize hilo
Yes, hiyo ipo.
Mbona liko wazi?
kwamba kama je, mwisho wa siku itabidi wacheze wote kwa pamoja kwa muda mrefu, lakini nimepata jibu kutoka kwako.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.